Kusifiwa. Mwenyezi Mungu anasema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Huyo ni Mwenyezi Mungu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye mtu wa kushujaisha, ndiye mtu wa kutanguliza mbele Waislamu, wamweke mbele, wamshujaishe hata kuliko nafsi zao. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tumshujaishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Akaendelea kusema hata wakeze Mtume ni mama zenu Waislamu. Sasa Mwenyezi Mungu anataka semaje? Lakini ndugu zangu, sisi tunaosoma maulidi tunasema hivi, kama tulivyokusanyika hivi kusoma maulidi, Mtume hakufanya hivi. Lakini sio kwamba kitu ambacho Mtume hakukifanya ameagiza kisifanyike, kwamba ni haramu, kwamba ni bid'a. Kama Mtume angeagiza hivyo kwamba kitu chochote kitakachofanyika baada ya yeye kuwa ameondoka ni haramu, ni bid'a, basi sisi tunaosoma maulidi na wasiosoma maulidi sote tumo katika bid'a. Tukianzia katika msikiti kama hii, Mtume hajaacha msikiti imetandikwa mazulia, aliacha msikiti imetandikwa, misikiti ina michanga tu, hakuacha maspika ndani ya msikiti hii. Wanaosema maulidi ni haramu wanaswali katika msikiti ambayo imetandikwa mazulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaenda kufanya ibada ya hija alipanda ngamia, farasi. Lakini sasa hivi wanaosema maulidi bid'a, sasa hivi wanaoenda kufanya ibada ya hija wanapanda ndege, wanapanda mabasi.